Karibu Kili Fair 2025, maonyesho makubwa kabisa ya utalii ambayo huwa yanafanyika kila mwaka ndani ya jiji la Arusha. Na ukisikia Arusha tu unafahamu kwamba utalii ndio kitu ambacho kinazungumzwa. Kwa mwaka huu kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi huu 2025 kina happen ndani ya viwanja vya magereza Kisongo jijini Arusha. Na nikujuze tu kwamba makampuni zaidi ya 500 pamoja na watu kutokea nchi ya 40 duniani kote wako hapa kuhakikisha kwamba wanaangalia kitu gani ambacho kina happen. Niko na my brother hapa, natamani nizungumze naye niambie anajisikiaje kushiriki Kili Fair 2025. Brother, mambo vipi?
Iko poa kabisa, fresh kabisa, iko poa.
Kama kaa. Mambo yanaendaje? Jitambulisho, unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Naitwa Raymond, natokea Sekei Arusha.
Bana Sekei mpaka Kisongo ni Kili Fair au vipi?
Kwa ajili maonyesho nimeona yako poa.
Maonyesho unayonaje?
Mwaka uliopita sikuweza kushiriki, nikasema mwaka huu nishiriki na iko vibe kabisa.
Tuambie. Bana Itika Serengeti, si ndio?
Ndio.
Mimi natamani nikae katikati yenu mniambie Kili Fair 2025 mnaionaje kama wadau wa utalii, kwa sababu najua pia mnatokea kwenye kampuni kubwa ya utalii.
Kili Fair 2025 tunaona ni nzuri. Tunafurahi kuwa katika part ya haya maonyesho na tunaona baadaye tutapata mafanikio mengi kutokana na haya maonyesho ya Kili Fair. Yes.
Tamani kujua kwa my sister hapa, according to Kili Fair ambavyo tunaiona, sekta ya utalii kwa ujumla, tunategemea kuiona inafika wapi zaidi, kwa sababu tunajua Arusha inatambulisha utalii kwa Tanzania. Hiyo unaionaje according to Kili Fair?
Kili Fair siku zote kazi yake imekuwa sahihi, ina boost utalii na tunashukuru hilo. Kwa hiyo the more we do it, the more tunapata new people na tunashukuru sana kwa.
Niko na my sister muhifadhi kutokea na jiji la Arusha. Sister, mambo vipi?
Poa, mambo kama kaa.
Kama kaa. Leo naona kimasai zaidi, kiculture zaidi.
Yani ndo tunatangaza utalii, yani tunaonyesha ni kiasi gani Tanzania tuna utajiri wa kitamaduni.
Sawa mama Yeyo, tuongelee Kili Fair 2025. Wewe ni mdau wa utalii, tunaona uko ndani ya viwanja vya magereza.
Yeah.
Hii ina maana gani kwenye utalii wetu wa Tanzania?
Okay, so kwa utalii kwanza ukiangalia Karibu Kili Fair ni moja kati ya event kubwa sana za utalii ambazo zinafanyika sio Tanzania tu, ni mpaka East Africa. Na ukiangalia kipindi hichi ni kubwa, yani ni ya tofauti sana kulinganisha na miaka mingine yote.
Utofauti wake ni nini?
Okay, so kwanza mimi mwenyewe am the host. Huo ni utofauti tayari.
Unaonekana.
Lakini pia tukiachana na hivyo, kuanzia upangiliaji, lakini hata watu jinsi ambavyo wamepanga product zao sio kama zamani. Ukiangalia jinsi ujenzi wa mahema kipindi hicho ulivyokuwa, lakini angalia jinsi ambavyo watu wameleta biashara zao hapa. Ukiangalia zamani ilikuwa unaweza kukuta aina moja au mbili za vifaa labda vya mahoteli, lakini sasa hivi yani competition ni kubwa, yani watu walioleta hivi vitu ni wengi sana. Lakini pia travel agents ni wengi sana, yani wako zaidi ya 1,000. Exhibitors wenyewe walio register kipindi hichi ni zaidi ya 503. Kwa ukijaribu kuangalia mpaka sasa hivi inaonyesha kabisa exactly kwamba hii ya sasa hivi ni kubwa na kubwa kuliko.
Vijana wengi wanalalamika sana hamna ajira na vitu kama hivyo. Wewe ni mhifadhi, ni mtu ambaye pia unahusika kwenye hii harakati. Ongea neno lolote kwa vijana ambao hawataki kuchangamkia fursa za utalii ambazo zinapatikana jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Yaani kwanza mimi nawaambia vijana ambaye hayupo hapa leo, basi ajitahidi kesho na kesho kutwa awe hapa, kwa sababu hapa penyewe pana fursa nyingi sana za wao kuweza kupata ajira. Yapo makampuni mengi ya utalii yako hapa, zipo hotel za kila aina, campsites, yani permanent, hizi seasonal za kutosha. Lakini ukiangalia watu wengi wanaofanya biashara za aina moja ambazo zinahusiana na utalii na hospitality wako hapa. Yani hapa penyewe pana fursa. Lakini pia ukiangalia moja kati ya industry inayoongoza kwa kutoa ajira ni industry ya utalii.
Utalii ni kweli.
Ni zaidi ya watu milioni 1.5 wanaajiriwa kila mwaka. Kwa hiyo vijana wajue kwamba utalii unaanza na wewe mwenyewe. Yaani utakavyojitoa, kwa sababu bila commitment kwenye utalii hutoboi. Kwa hiyo wao wenyewe wajitoe, lakini waje waangalie fursa ambazo ziko huku, wataona opportunities ni nyingi. Kuna mambo mengi sana wanaweza kufanya, kwanza wao kujiajiri, lakini pia hata kuajiriwa. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Father, how are you?
Hi. Very good, thank you. How are you?
You good?
Yes.
Welcome in Tanzania.
Thank you very much.
You are here in Kili Fair, explaining the movements that is going here about Kili Fair.
Well, actually, I just landed from the airport like 1 hour ago. I arrived here, so I didn't get to see much yet.
Yes.
So I will come tomorrow. But we are coming from Israel, and we're coming to visit the Kili Fair, to send tourists to Tanzania.
Yeah. Yeah. One thing that is favorite for you from your country up to Tanzania for Kili Fair 2025.
I said I didn't see the 2025, but the thing is that all the traveling and tourism here is growing, and everybody wants to see safari, so and trek the Kilimanjaro. So That's why we try to sell it in Israel. Welcome.
Yes, bana, kama tulivyokuambia kwamba mataifa karibia 15 hivi yako ndani ya viwanja vya magereza kuhakikisha kwamba wana enjoy Kili Fair 2025. IAA TV tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa, na bado naendelea kuzungumza na watu ambao wameshiriki kwenye maonyesho ya utalii Kili Fair 2025. Nimekutana na my brother, I'm sure that yuko na familia labda wanaendelea kuenjoy Kili Fair. Brother, mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Kama kawa.
Uko poa?
Mambo yanaendaje?
I say super kabisa.
Bana, Kili Fair 2025 hii hapa.
Super.
Tunaona Patriot, si ndio?
Patriot Tours and Safaris Limited.
Yeah, wewe ni mdau wa utalii pia.
Yes, ni mdau wa utalii.
Bana, Kili Fair ina impact gani kwenye tasnia ya utalii kwa Tanzania, kwa sababu tunaona inafanyika kila mwaka?
Kili Fair ni event ambayo of course inakutanisha tour operators na of course na maagent. Lakini pia vile vile kuna watu ambao wamefungua accommodations mpya. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuweza kukutana na hao watu wote. Kwa hiyo kwa kuweza kutukutanisha sisi wote ni kitu ambacho kinachangia kuendelea kwa utalii. Yeah.
IAA TV, tuko zetu hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila tukio ambalo linaendelea kwenye maonyesho ya Kili Fair 2025. Unachokiona kinachoendelea hapa mbele ni performance za ndugu zetu wa Maasai. Tunajua kwamba jamii ya Wamaasai ni watu ambao wanaiwakilisha sana poa nchi yetu ya Tanzania, ni watu ambao wanawakilisha culture ya nchi ya Tanzania. Hili ndio jukwaa ambalo watu wamepanda hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa, na mambo ni mengi sana kuhakikisha kwamba watu waendelea kuenjoy.